Sasa tuko na Jiha mwenyewe ambaye amefanya balaa sana. Mambo, hongera sana kwa kazi.
Poa, vipi hali? Asante sana, nashukuru.
Okay, so far tuambie unajisikiaje kwanza kutokea katika tamthilia kubwa ya Jiha?
Oh my God, niko excited sana sana sana. Nataka watu wote waione kazi yetu. Wote tumefanya kazi nzuri, tumehangaika sana, tumejitahidi sana. Wengine tuko wampya kabisa ambayo hatujawahi kufanya kazi kabisa, hii ndio mara ya kwanza wetu. Kwa hiyo tunaomba tupokelewe kama wasanii ambayo wanafanya kazi vizuri.
So ndio mara ya kwanza unatokea katika tamthilia.
Yes, mara ya kwanza kabisa.
Sawa. Ilikuwaje rahisi pengine ukaamua kuingia kwenye filamu, tamthilia na
Kwa sababu naweza kusema kitu kubwa ni familia yetu. Tumetoka familia ambayo wamejiunga na usanii, artist, movies kutoka 1980s, 1990s. Vadats walikuwa wametengeneza movies in 80s and 90s ambayo zinaitwa Kasheshe, Maridadi, Monica. Kwa hiyo wakati nilikuwa mdogo kama huyu nilikuwa nipo kwenye set na waangalia wanavyotengeneza filamu. Wakati nilikuwa mdogo kama huyu nilikuwa nasikiliza show zao, nyimbo zao, wanavyotengeneza nyimbo, wanavyofanya kazi yao. Kwa hiyo na mimi pia nilianza kufanya kazi kwenye music. Nimetengeneza nyimbo zangu, nimezishoot, lakini kushoot nyimbo na kushoot tamthilia different things kabisa. Kwa hiyo hapa ilikuwa experience completely different. Kuna marking, kuna lighting, kuna this, kuna that, yani nimejifunza vitu vingi vingi sana. Na crew alhamdulillah big one, yani wametusupport. Yani tumejifunza, walikuwa wako patient sana na sisi kwa sababu ni mara ya kwanza wetu. Kwa hiyo it was really nice.
Familia ni watu wa filamu, si ndio?
Yes.
Kwenye Jiha tutawaona labda na wao wakishiriki.
Yes, wapo. Kuna mama, kuna kaka hapa.
So mama mzazi kabisa.
Mimi ni nafanya na act humo. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na Azizi aliyoniona kama mimi kazi naweza kufanya. Mimi na act kama ni mama wa Patel na Jia ni mjukuu wangu. Ehe, ndio nafanya acting hiyo. Basi naomba Mungu atufanikishe. Nataka support ya wote, na hata hapa nimepata support ya wote wa crew nani wote, kwa sababu ni mara ya kwanza kuja mbele ya hiyo nini TV kamera, ni kitu kikubwa sana kwangu, sijawahi. Lakini nashukuru Mungu amenipa hiyo nguvu, uwezo na support ya watoto wangu wote. Nashukuru, naomba Mungu hiyo Jia iende number 1. Yeah.
Ni mara ya kwanza haikuwa ngumu sana pengine, ilikuwaje rahisi kuweza kufanikisha?
Mara ya kwanza. Nashukuru ilikuwa ngumu, lakini palipokuwa na nini nia kuna njia. Basi mimi nimeomba Mungu ni nataka nipe nguvu, nipe support yako pia tutafanya. Wote hawa wamenipa support sana. Kwa sababu Kiswahili pia kidogo matatizo, lakini nashukuru hivyo hivyo tutaendana, tutapambana, naweza kabisa.
Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Wewe pia umeshiriki kwenye Jiha?
Mimi ni actually cast manager. Hiyo team nzima unaiona ya Indian team nimearrange mimi hapa. At the same time nitakuwepo kwenye tamthilia pia nipo. Ningependa kumshukuru Boss Aziz ambaye ni ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu sana. Tumeshirikiana, amenipa concept ambayo ni revolution, ni turning point ya cinema unaweza kusema. Kwa hiyo ni series moja ambayo itapendwa na watu wote kwa sababu ime mix culture zote na nimefurahi kuwa part of it. Tuko pamoja nashirikiana na au wengi ni new cast, ni mara ya kwanza wana nani, lakini support ya team ya Jia crew nzima ni wana support kubwa sana, wote wako comfortable, na sasa hivi tulipofika, yani wameshazoea mbele ya kamera, wameshazoea kabisa. Kwa hiyo ni kitu kizuri yani wameshakuwa yani wataalam sasa. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vinakuja, watu wa expect vitu vingi. Tuko tunajitahidi kuleta entertainment ambayo itabadilisha muonekano mzima wa tamthilia.
Tumalizie na Jiha.
Yes.
Tumesikia katika tamthilia ndani kuna vita ya wanaume watatu. Watu wanasema nani ambaye ataibuka mshindi?
Ni inspiration kutoka life yangu ya kweli. Hamna, no, I'm joking, I'm joking.
Okay, ni kweli?
Nakutania, no. Nani anashinda?
Kuna vita ya wanaume watatu.
Hasa usipoiona tamthilia hutaweza kujua nani anashinda.
Okay. Lakini yupo ambaye unampenda sana bila shaka, au ni yule Masai?
Inawezekana. Wote nawapenda, lakini kuna mtu mmoja tu ndio atashinda.
Sawa.
Tuone ni nani. Hata mimi bado sijui ni nani, kwa sababu kwa sasa hivi nawapenda wote.
Asante. Okay, asante sana.
Asante sana. Thank you.
Umeshiriki.
Habari yako?
Salama.
Wewe kwenye JIYA umecheza kama nani?
Mimi ni mama yake JIYA, naitwa Arwa Patel.
Mtoto wako ana changamoto kubwa sana. Changamoto ni kubwa, vijana watatu.
Karithi kwa mama yake, kwa sababu mimi mwenyewe pia nina Patel, alafu na mpenzi wangu ambaye ni Rich Rich Dr. Zaramu. Kwa ni vitu vya kurithi tu hivyo.
Sawa, tuambie unajisikiaje kuwa miongoni mwa wasanii na ilikuwaje rahisi na vitu kama hivyo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kupata fursa hii, na namshukuru kaka yangu hapo Shakib kwa kuniunganisha na Aziz. Namshukuru pia na Aziz producer wetu kwa kupitisha, kwa kuniamini. Kwa hiyo nashukuru kwa ujumla kupata fursa hii na najisikia furaha sana. Na kwangu mimi kwenye hii acting, kusema to be honest, kusema kweli, kama mimi, sio kama Arwa, kama mimi naona ni furaha. I'm having fun. Na enjoy vile kuishi maisha tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Yaani kwa maisha yangu hayako bored. Ushaelewa eh?
Ni mara ngapi unaigiza au ndio mara ya kwanza?
Ni mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza. Lakini pamoja na kwamba ni mara ya kwanza, kama mtizamaji sio mara ya kwanza kuangalia program za Tanzania na program za nchi zingine. Mimi ni mtizamaji mzuri wa TV. Hii tamthilia inayotoka ni tamthilia ambayo babu kubwa kabisa. Mimi niliokuwa huku ndani saa zingine natamani ningekuwepo zaidi kumtazamaji kuliko mwektiji, kwa sababu mimi mwenyewe nabaki na butwaa saa zingine mambo yanayofanyika ndani ya familia yangu, mambo ninayofanya mimi, mambo yanayofanyika humu ndani yote kwa ujumla, mambo yanayofanya, yani ni mambo sio mchezo yani. Yani ukiyakosa wewe, hapana. Yani sio jambo la kukosa. Mimi mwenyewe nasema kwanza huwa nakaa nasema ni kweli hivi natakiwa nifanye hivi. Yani wewe, yani hii sio ya kukosa kabisa yani.
Inabidi watu waikimbilie.
Ya kabisa. Kwa hiyo hii tamthilia ina mambo ya uhalisia wa maisha ya binadamu. Mara nyingine utakuta katika familia ukuta zinaficha. Mke ana mchepuko, watoto na michepuko, mume ana mchepuko. Kwa hiyo haya maisha yapo humu tena katika asili yetu ya Wahindi sasa. Alafu mimi mchepuko wangu sasa ni Mwafrika. Kwa hiyo mtoto karithi yani, msipate shida.
Ningependa kujua kitu kimoja, wewe ni Muhindi, si ndio?
Ndio.
Lakini unavyozungumza ujanja wako ni kama mtu wa pwani, Tanga, Pemba kule. Hii imekujaje? Yaani ujanja wako?
Mimi sio mtu wa pwani. Mimi ni Mhindi upande wa mama yangu, lakini watu wa Bukoba. Wahindi wa Bukoba. Lakini mimi sijui kuhusu watu wa pwani. Sasa labda naongea tu Kiswahili kizuri.
Unaongea vizuri sana. Asante.
Nashukuru.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.